Na tunaanzia nchini Tanzania. Ubalozi wa Marekani nchini humo umetoa tahadhari ya ongezeko la maambukizo ya ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Katika taarifa yake iliyotumwa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, ubalozi huo unasema kwamba kumekuwa kuna taarifa za ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona tangu mwezi Januari. Hata hivyo, taarifa hiyo haikutaja idadi yoyote ya ongezeko hilo, licha ya taasisi nyingine hapa nchini ikiwamo Chuo Kikuu Huria na Chuo cha Kilimo SUA kuendelea kutoa tahadhari ya virusi hivyo. Serikali ya nchi hiyo inasisitiza kwamba hakuna maambukizi mapya ya korona yaliyothibitishwa na kutangazwa kwa umma. Na ili kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, basi awali nilizungumza na mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam, Munira Hussein, na kwanza nilianza kwa kumuuliza taarifa hiyo ubalozi wa Marekani inasema nini hasa?
Kwanza kabisa taarifa hii imeanza kwa kueleza kuwa ubalozi umekuwa ukipata taarifa ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi hivi vya korona tangu mwezi uliopita. Na pia taarifa imeendelea kueleza kuwa Tanzania imekuwa ikichukua hatua za kupambana kwa kiwango cha chini kabisa. Na imeeleza pia kutokuridhishwa na hatua ya Tanzania kuacha kutoa takwimu, ambapo mara ya mwisho tunakumbuka ilikuwa mwezi Aprili mwaka jana. Lakini pia taarifa hii imewataka Watanzania kwa ujumla kuchukua tahadhari katika shughuli zao za kila siku, ikiwemo kuepuka mikusanyiko, kuvaa barakoa pamoja na kutumia vitakasa mikono.
Na tukiachana na hiyo ubalozi wa Marekani, kumekuwa kuna ongezeko la matamko kutoka taasisi mbalimbali zikiwemo hata za kidini. Labda umefanikiwa kufahamu kwa nini sasa kumekuwa kuna ongezeko la matamko ya aina hii kuhusiana na virusi vya korona nchini Tanzania?
Matamko haya yamekuwa yakitolewa nadhani kwa sababu kwanza Rais wa Tanzania mwezi uliopita aliwataka Watanzania waendelee kujihadhari, waendelee kumuomba Mungu, lakini waendelee kutumia nyungu pamoja na dawa za asili. Lakini pia wizara na yenyewe ikakazia, Wizara ya Afya, Wizara ya TAMISEMI, mawaziri mbalimbali wamekuwa wakikazia matumizi ya dawa asili. Kwa hiyo nadhani baadhi ya viongozi wa taasisi nao wameona wawaase wale wanaowaongoza ili waweze kujilinda na virusi hivi vya korona.
Munira, kwa kipindi cha siku 3 sasa kumekuwa kuna matamko tunaweza kusema pamoja na ile la ubalozi wa Marekani matatu. Tuliona Chuo Kikuu Huria nchini Tanzania, lakini pia kuna chuo cha kilimo SUA. Leo hii ubalozi wa Marekani. Unadhani mpaka sasa serikali imekwisha kusimama na kusema lolote kuhusiana na kuongezeka kwa matamko haya?
Serikali bado haijatoa taarifa zozote za maambukizi mapya. Lakini jana Wizara ya Elimu ilijibu waraka wa Chuo Kikuu Huria na kusema kuwa waraka huo ni batili na haujazingatia mwongozo wa udhibiti wa maambukizi ya ugonjwa wa korona katika shule, vyuo na taasisi ya elimu ambao ilitolewa na Wizara ya Afya mwaka jana mwezi Mei. Lakini kwa utaratibu wa kisheria kwa hapa Tanzania, ambaye anapaswa kutoa taarifa za mwenendo wa hali ya magonjwa ni Wizara ya Afya kwa mujibu wa kisheria. Kwa hiyo Wizara ya Afya bado haijatoa taarifa yoyote mpya ya maambukizi mpaka sasa.
Naam, mwenzangu Skola Kisanga hapo akiwa anaongea na mwanahabari wetu wa Dar es Salaam Munira Hussein kuhusiana na hali ya korona nchini Tanzania. Sasa Wizara ya Afya nchini Kenya kwa upande wake imetoa wito wa kuimarishwa kwa ufuatiliaji wa mienendo ya watu wanaoingia katika mipaka ya nchi kutokana na hofu ya maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona. Agizo hilo linajiri baada ya aina hiyo mpya ya virusi vya korona vilivyogunduliwa mwanzoni kabisa nchini Afrika Kusini kuanza kusambaa kwa kasi katika baadhi ya mataifa barani Afrika. Mwanahabari wetu Linus Mwashigadi na taarifa hiyo kwa kina.
Aina hiyo mpya ya virusi vya korona kutoka Afrika Kusini kwa sasa vimezua hofu na wasiwasi miongoni mwa wakuu wa afya nchini Kenya. Virusi hivyo vinavyosemekana kusambaa kwa urahisi zaidi vinakisiwa huenda vikaingia nchini Kenya kupitia njia zilizo mipakani ambazo si rasmi. Katika kukabili maambukizi hayo, kaimu mkurugenzi wa huduma za afya nchini Kenya, Daktari Patrick Amoth amewataka wakuu wanaosimamia huduma za afya kuimarisha uchunguzi wa wanaoingia Kenya haswa katika mipaka. Amoth pia amewataka wakuu hao kushirikiana kwa ukaribu na wakuu wa afya wa nchi jirani. Kenya ilikuwa taifa la kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kunakili visa vya aina hii mpya ya korona katika pwani yake wiki 3 zilizopita. Licha ya kushuka kwa visa vipya vya korona, wakuu wa afya wana wasiwasi kwamba aina hii mpya ya virusi vya korona huenda vikasambaa na kuenea haraka, haswa katika majimbo yaliyo mpakani mwa nchi. Inaaminika kuwa virusi hivi vipya ni sugu kwa chanjo, ingawaje Kenya bado inasubiria kuwasili kwa chanjo ya kwanza kabisa ya AstraZeneca mwezi huu wa Februari.
Hadi kufikia sasa Kenya imerekodi visa zaidi ya 100,000 vya korona, huku idadi ya waliofariki ikiwa 1789. Linus Mwashigadi, Dira ya Dunia.
Nam, shukran kwake Linus Mwashigadi. Na tukiachana na masuala ya korona, tuangazie mambo ya mitandao ambapo hatimaye serikali ya Uganda imerudisha intaneti na mitandao ya kijamii iliyokuwa imefungiwa kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu wa rais na wabunge mwezi jana. Kufunguliwa huku kumetangazwa wakati mtandao wa kijamii wa Facebook ukiondoa akaunti 200 za washirika wa serikali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2021. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Naibu Waziri wa Habari, Mwongozo wa Taifa na ICT Peter Ogwang ametangaza kurejesha kwa mitandao ya kijamii nchini Uganda baada ya kufungwa tarehe 13 mwezi wa Januari mwaka huu, siku moja kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu wa rais na wabunge. Ogwang anaelezea sababu ya kuondoa intaneti na mitandao ya kijamii.
So don't blame us for switching off internet. We did it to protect national interest and protect lives and properties of the people.
Msitulaumu kuondolewa intaneti. Tulifanya hivyo kwa sababu ya usalama wa taifa na kulinda usalama wa wananchi na mali zao.
You remember the presidential candidates, all of them came up with plan A, plan B.
Mnakumbuka baadhi ya wagombea wa kiti cha urais, kila mmoja alikuja na mpango wake A na B.
So as government, we did not understand what was plan B. So for us, we look at intelligence gathering as the basis of doing this thing.
Sisi kama serikali tulishindwa kujua mpango wao B, hivyo tukapata ripoti ya kiintelijensia.
So don't blame government. Blame those people who are inciting people, who are trying to carry out tribalism, who are carrying out sectarian statements, which were able to be very, very disastrous if internet had remained.
Hivyo msilaumu serikali, muwalaumu wale waliokuwa wanatishia wananchi kwa kutumia maneno ya ukabila. Ingekuwa hatari kama intaneti ingebaki.
Which were able to be very, very disastrous if internet had remained.
Serikali ya Uganda ilifunga internet baada ya washirika 139 wa serikali kuondolewa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Kampuni ya Facebook ikidai walikuwa wakitoa taarifa za uongo kupotosha wananchi wakati wanaelekea zoezi la uchaguzi mkuu. Rais Museveni alilaumu vikali mtandao wa Facebook kuondoa wanachama wa chama tawala cha NRM kwenye mtandao wa Facebook, akiwemo mwanahabari wake Don Wanyama. Kenneth Lukwago ni mchambuzi wa siasa, anazungumzia kufunguliwa kwa mitandao ya kijamii.
Kwa kwanza ni hatua nzuri kufungua mitandao ya kijamii, lakini naona kuna tatizo kwa sababu kuna mtandao mmoja wa Facebook ambao haujafunguliwa na kwa hivyo naona kuna tatizo kwa sababu wananchi wa Uganda wengi wako kwenye Facebook, wanaitumia kama chombo cha kuwasiliana pamoja na kufanya biashara, na kwa hivyo ningetaka kuona kama serikali pia inaruhusu Facebook kufanya kazi yake, kwa sababu kufunga Facebook, sifikiri wale walioanzisha Facebook wanapoteza kitu chochote, lakini ni sisi tu watu wa Uganda.
Baadhi ya makampuni ya simu nchini Uganda leo yamekuwa yakituma ujumbe kwa wateja wake wakiwajulisha kwamba serikali imefungua mitandao ya kijamii, lakini mtandao wa Facebook bado umefungwa. Isaac Mumena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Ni saa moja na robo, saa moja kasrobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasrobo Afrika ya Kati. Habari kuu jioni hii, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa tahadhari ya ongezeko la maambukizi ya korona nchini humo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetaka mazungumzo ya haraka nchini Somalia kuhusu mkwamo wa uchaguzi. Na mwanasheria mmoja Marekani, kwa bahati mbaya, uso wake wageuka na kuwa mithili ya paka katika video wakati wakiendelea kusikiza kesi kwa njia ya mtandao.
I can hear you. I think it's a filter in the
It is, and I don't know how to remove it. I've got my assistant here. She's trying to, but I'm prepared to go forward with it. I'm here live. It's not that I'm not a cat.